Atoe kibali ile riba iliyofungwa iweze kufanya nini? Ifunguliwe.
Haleluya.
Wiki zilizopita tulisema ya kwamba bado watu Mungu anawakusanya waweze kuingia ili timu iweze kufanya nini? Kuenea. Kwa tathmini ya rais wetu ni mzuri, anataka aone faida. Nani ambaye anayefanya kazi asiyotaka faida? Kila mtu anafanya kazi ili aione faida. Kwa hiyo tunahitaji utakatifu.
Amen.
Utakatifu utatuepusha na kila balaa. Utakatifu utatufanya serikali kutuamini. Haleluya!
Amena.
Tukiwa watakatifu, ujambazi, ulevi, kila hali ambayo serikali haitaki haitaonekana ndani yetu.
Ndiyo.
Tutaheshimu wenye mamlaka, tutaitii sheria ya nchi ambayo imetupokea, tutaishi humo tukizingatia sheria za nchi, na hivyo ndivyo Mungu anavyotaka. Biblia inasema ya kwamba watiini wenye mamlaka, kwa sababu tunapowatii wenye mamlaka tunamtii Kristo,
Amen.
na tunapomtii Kristo ziko baraka. Tunapowatii wenye mamlaka kama tunavyomtii Kristo ziko baraka. Na utakatifu ndio clay, ni ufunguo pekee wa kukufanya kuishi duniani bila dosari.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Utaishi duniani bila dosari.
Amena. Amena.
Kwenye ajira unayoajiriwa kwenye kampuni, watu wataangalia dosari yako, wanasema huyu tangu tumpokee kwenye kampuni hii hatujaona dosari yoyote. Miongoni mwa watumishi waaminifu wenye kampuni hii, huyu ni mwaminifu. Haleluya!
Amena.
Utawekwa katika mengi kwa sababu wewe ni mwaminifu.
Amen.
Kanisa lazima Mungu aendelee kujivunia sisi.
Amen.
Atajivunia kwetu kwa sababu sisi ni watakatifu.
Amen.
Serikali itajivunia sisi kwa sababu sisi ni watakatifu.
Amena.
Roho Mtakatifu aendelee kutusaidia tuishi maisha ya utakatifu.
Amena. Yes.
Ndani ya maisha ya utakatifu Mungu anadhihirika na yale matunda tisa yanaendelea kuonekana.
Amen. Amen.
Na hayo matunda tisa yakionekana, hakuna uovu wote wala dhambi yoyote wala uasi wowote utakaoonekana ndani yako.
Amen.
Mungu atakuamini, kanisa tutakuamini, na serikali itakuamini, na jina la Mungu litaendelea kutukuzwa. Na Bwana atubariki. Amen.